Utawala wake ameenda AFCON 3 mfululizo. Kaenda na leo hii watu wanasema kwani si quality ya wachezaji ndio imeamua uwekezaji. Hakuna mwekezaji atakuja kuwekeza kwenye mpira wa nchi hii kama nyumba inalegalega. Wawekezaji wanaenda kwa sababu kuna utawala bora, good leadership, integrity, accountability, transparency. Yote hiyo ikiwepo, watu watakuja kuwekeza kwa sababu wanaona wanawekeza katika sehemu sahihi. Leo hii Azam wanaweka pesa pale, wanaonyesha ligi nzima, timu zote za ligi kuu zinaonekana. Afrika hii unaweza kutafuta timu ligi 5 bora, karibia ligi 10. Tanzania ndio nchi pekee ambayo ligi yake inaonyeshwa mechi zote. Hauwezi kukuta nchi zingine mechi 5, mechi chache zinachaguliwa tu. Lakini kwetu muda wote mechi zinachezwa. Na mwisho wa siku pia angalia namna ambavyo wanaboresha vituo vya vipaji pale TFF, Kigamboni, Tanga na maeneo tofauti tofauti, vipaji vinaendelea kuinuliwa. FIFA alishatufungia sisi. FIFA alishafungia TFF kuleta pesa. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kipindi cha Emil Jamal Malinzi afanya kazi yake, lakini kuna muda aliteleza, FIFA akakata mrija wa pesa. Wameenda kuangalia utawala bora wa Wallace Karia. Leo hii FIFA wanamwaga mpunga kila kukicha pale. Kwa nini wanapeleka pesa? Sababu kuna utawala bora. Sasa leo kuna mtu mmoja ambaye ukimwambia akakae pale TFF leo leo tu anaondoka. Kiti cha moto kile kaka.
Ah, kumbe.
Yaani leo yule Haji Manara leo mchukue pale mpeleke pale TFF. Bana Haji, sasa wewe ndio uwe rais wa TFF. Siku hii. Kwanza masaa 8 amalizi. Kuna makablasha pale, mara hapa nitakuwa sijui saini kitu fulani, hapa nitakuwa sijui upambane uko CECAFA wanakuangalia. Hapa unatakiwa uangalie vipaji vinakuaje. Hapa unatakiwa upambane timu za taifa za wanawake zifuzu WAFCON, Twiga Stars wamefuzu, Serengeti Girls wanacheza sasa hizi michuano. Mara kuna World Cup, Serengeti Girls inafika hadi hatua ya robo hadi nusu huko. Alafu kuna timu za vijana, timu imechukua ubingwa tu juzi wa CECAFA hapa, timu za vijana, timu ya Serengeti Boys. Unaona, unaelewa vizuri? Walikuwa ni Ngorongoro. Ukiangalia hizi timu za vijana zinafaa vizuri. Haya, timu ya taifa inafuzu mfululizo michuano ya CHAN, michuano ya AFCON 2027 Tanzania mwenyeji, Kenya na Uganda. Yote hayo ni rais wa shirikisho la Kanada TFF. Leo unataka uongee tu kitu kadogo kwa sababu tu mmevuruga nyewe wenyewe. Kwani Simba wasingezuiwa na mabouncer wasingecheza ile mechi? Simba wasingezuiwa na wale mabouncer, wasingefanywa vurugu, wasingecheza ile mechi?
Maelekezo.
Sasa wao wamevurugwa. Mabouncer wamekaa getini. Mabouncer ni kina nani? Na mabouncer wenyewe wanafuatiliwa, wanakutwa ni mabouncer wa Yanga. Wamekaa pale getini wamewazuia Simba kufanya mazoezi. Masaa mawili wachezaji wanakaa kwenye basi pale wanasubiria waingie ndani. Hakuna usaidizi wowote. Wakaepuka zile shari, wakaepuka zile vurugu, wakaona labda watapigwa mawe basi lao, wakaondoka zao. Haya, hawajaenda kucheza kwa sababu wamezuiwa kufanya mazoezi. Simba sio walioahirisha mchezo. Walioahirisha mchezo ni bodi ya ligi na kamati. Sasa leo Simba wanakosa gani? Wao wanapaswa kufanya mazoezi, wamezuiwa kufanya mazoezi. Sasa mnaenda kushtaki CAS. Si muende. Yaani issue ni easy tu.
Wanataka pointi 3.
Issue ni easy. Nenda CAS, kadai pointi yako 3, upeleke vielelezo vyako. Vielelezo vya Yanga kama vimetimia, watapatiwa pointi zao 3, lakini hakuna dunia yoyote utapewa pointi 3 kama waamuzi hawajafika uwanjani na hawajakagua timu na hawajamaliza mchezo. Sasa Yanga wanaendaje kuchukua pointi 3 kule?
Ile kauli ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto akisema kama Young Africans ataenda CAS itakuwa ni vicheko. Ni sahihi?
Ni kichekesho. Ni kichekesho. Sio kichekesho tu, ni vichekesho vya kina Ndaro na Steve Mweusi.
Kama Young Africans ataenda CAS.
Yaani ni vichekesho vya kina Ndaro na Steve Mweusi, au vichekesho vya Mr. Mwanya. Kwa sababu unaenda kule ukiwa bado hujakamilisha vigezo, una vigezo vya kutosha, unaenda kule. How? Sababu bado kamati na bodi ya ligi hawajatoa tamko rasmi kwamba mechi itapigwa siku fulani na sababu iliyoahirisha mechi ni 1 2 3 4 5. Yanga bado hawajajua haki yao. Unaenda kule unaulizwa, okay, umekuja kudai pointi 3, leta vielelezo vyako. Vielelezo vangu 1 2 3, nimepeleka mechi, nimepeleka timu uwanjani siku ya mechi, Simba hawajatokea, kamati haijatokea, sababu za kamati hatujazielewa, hatuna imani na bodi ya ligi. Yaani pale wao wanaenda kulalamikia bodi, hatuna imani na bodi ya ligi. Hamna imani na bodi ya ligi. Okay, waamuzi walikuja siku mmeenda kucheza mechi, na je bodi ya ligi walitoa taarifa gani? Mechi imeahirishwa. Haya, ninyi mlienda kufuata nini uwanjani? Waamuzi walikuwepo pale, mwamuzi wa kati alikuwepo, mwamuzi wa pembeni alikuwepo, fourth official alikuwepo, hakuwepo. Sasa mlienda kufanya nini uwanjani? Wanatolewa damu puani tu, wanarudi tena mjini. Yaani kwa sababu pesa labda wanayo ya mchezo.
Waende, ila kupata pointi 3 kasi ni kitu ambacho hakipo. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Yaani pointi 3 huwezi kupewa kwa staili hiyo unaoitaka wewe. Pointi 3 hakuna mwamuzi. Ahmed Arajiga ulimuona pale wewe?
Hajakuwepo.
Tatu Malogo ulimuona pale?
Hajakuwepo.
Kasimu Mpanga ulimuona pale?
Hajakuwepo.
Ulimuona pale Mohamed Mkono?
Hajakuwepo.
Mechi commissioner ulimuona pale?
Hajakuwepo.
Ulimuona GS General Coordinator pale?
Hayupo.
Uliwaona maofisa wote wa bodi ya ligi na TFF?
Wote hawapo.
Ulimuona uliona, achana mgeni rasmi, mgeni rasmi ni ziada. Uliwaona hao wote niliokutajia?
Bodi ya ligi ndio iliahirisha mchezo kwa hawakuwepo.
Sasa kama waliahirisha mchezo, ina maana mchezo ule haukuwepo. Sasa unaenda kushtaki FIFA nini? Nani CAS nini? Kwa hiyo hoja zako ni chache na sio, yani hazina mashiko, watatupilia mbali. Lakini wangeenda pale na viapatanisho vya kutosha kwamba bwana, bodi ya ligi wametujibu kwamba sisi hatuna haki ya kupata pointi 3 kutokana na 1 2 3 4 5. Na sisi tulitimiza malengo yetu, tulifika uwanjani na 1 2 3 4 5. Unaweza ukasikilizwa, lakini kama una hoja, Yanga walipaswa kusikiliza bodi ya ligi na kamati zake wanasema nini, wanaamua nini, then ndo wangeenda wakiwa wako kamili gado.
Wanasema kanuni, bodi ya ligi inabidi wazingatie kanuni ambayo Young Africans kama mtu hajatokea uwanjani amegomea mchezo itakuwa pokonywa alama na shushwa daraja.
Nani sasa ambaye anatakiwa ashushwe daraja?
Wanasema Simba Sports Club.
Simba amefanyaje? Kwani Simba ndo walioahirisha mchezaji?
Kabla taarifa kutoka Simba Sports Club waliandika barua kugomea mchezo.
Kwani waliandikaje? Barua wao walisema hawaendi uwanjani? Walisema mambo yasipowekwa sawa, wao watafanyaje? Haya mambo yaliyokuwa sawa. Wale mabaunza waliadhibiwa. Kanuni ilifuatwa kwamba kanuni wale waliofanya makosa wameadhibiwa kanuni. Kwa Simba walichokifanya wao wako sawa kwa upande wao kutokupeleka timu kwa sababu wanaangalia usalama wao. Kama waliweza kuzuiwa getini siku ya kwenda mazoezi, je, siku ya mechi watafunguliwa geti? Kwa hiyo Simba wako sawa walichokifanya, na ndio maana Yanga wameamua kwa sababu wameona labda Simba amependelewa, lakini Simba yeye ameenda kuangalia usalama wake. Na nimezuiwa leo getini na mabouncer, je, kesho nikienda uwanjani itakuwaje? Nitakuwa vipi na imani tena na uwanja wa Benjamin Mkapa na mabouncer wao, na wale mabouncer nitakuwa vipi na imani nao? Na mimi sijaja hapa kupigana, mimi nimekuja kucheza mpira. Sina ubavu wa kushindana na mabouncer, sina hizo mbavu. Napelekaje timu? Kwa hiyo utaona Simba wanahoja. Alafu mwisho wa siku mengi ameshazungumzwa, ameshazungumza mwenyewe Steven Mguto kuelezea kilichotokea. Mwisho wa siku anasema busara itumike, na Yanga busara ilishawahi kuwabeba. Kama wataki busara itumike, waende kasi kama ambavyo wameenda sasa, alafu tusikilize matokeo, kitu gani kitatokea mbele.
Friji bovu, Simba Sports Club wanaenda kucheza katika mchezo wa shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali, anaanzia ugenini dhidi ya Al Masry. Mchezo utakuwa namna gani? Maana Simba Sports Club hajapata mechi kubwa ambayo ya kucheza kuipambania klabu, wachezaji pamoja na benchi la ufundi kupata mechi ambayo ilikuwa fiti kabisa. Unaona wachezaji wengi wameenda timu ya taifa sasa hivi, kalenda imesimama ya ligi kuu soka Tanzania bara. Wanaenda kucheza mchezo huu ndio robo finali yao, wanaanzia ugenini. Unaona la kuambia?
Simba wanaenda kucheza na Al Masry na of course karibia siku 10 hadi siku 14, kwa sababu ukiangalia hapa hadi kwenda kufikia Aprili 2, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 21. Ukiangalia hapo bado kuna muda wa kutosha Simba kujiandaa, lakini Simba wanapaswa kupata mechi ya kirafiki, ingawa tarehe 27 Simba ana mchezo dhidi ya Big Man, mchezo wa hatua hiyo ya 16 bora ya michuano ya CRDB Federation Cup, lakini wanahitaji kupata mechi ngumu pia kwa ajili ya kuimarisha wachezaji wao kupata ile momentum, lakini pia kupata ile fitness ya kutosha, kwa sababu wanaenda kucheza na Al Masry ambao ligi ya Misri nayo ilikuwa inaendelea, lakini kwa sasa tunafahamu kwamba ligi zinasimama kwa sababu ya kalenda ya FIFA. Kwa hiyo Simba wako serious, kwa sababu ukitaka kujua hilo hakuna athari yoyote ambayo itawaathiri wao kwa sababu hawajacheza mechi nyingi pia za kirafiki, kwa sababu ukitaka kujua hilo, mara baada ya dabi kupita, zilipita kama siku 13 hadi 14, Simba hajacheza mchezo wote ukiachana na dabi. Walikuja kucheza mchezo wao wa CRDB Federation Cup dhidi ya TMA, na kwenye mechi ile asilimia kubwa wachezaji waliocheza ni wale ambao huwa hawapati nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza. Huwa hajacheza, Ateba hakucheza, Ngoma hakucheza, Shabalala hakucheza. Unaona wachezaji wote wa muhimu hawajacheza kwenye ile mechi. Kwa hiyo waliokuja kucheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji ni wachezaji regular starter, key players wa Simba, na uliona namna ambavyo walikuwa na hatari. Sasa utajiuliza maswali, Walikuwa wanafanyaje? Hawajacheza mchezo wote wa kushtua, yani mchezo wote wa kiushindani, lakini wamekuja kucheza dhidi ya Dodoma Jiji ambao walikuwa wanapata game time. Dodoma ametoka kucheza mechi zake mfululizo, alafu anacheza na Simba. Simba anaenda kumzidi Dodoma katika kila idara, piga mashuti mengi sana golini. Shot on target ni nyingi, off target ni nyingi, kona nyingi, wamepossess asilimia kubwa wao, magoli mengi, goli 6-0, ndio timu iliyofunga magoli mengi zaidi msimu huu bila kuruhusu, kwa sababu Yanga pia alishashinda goli 6 lakini kwa moja. Kwa hiyo utaona walitawala, walidominate kila idara, na ndio timu ambayo haijafanya mazoezi, kwa maana haijacheza mechi yote ya ushindani zaidi ya mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo hata Al Masry, Simba sio kwamba anaenda kizembe pale, wanajua wanachokifanya, na ndio maana nakwambia sasa hivi hii Simba hata wakikaa wiki 2 au wiki 3 bila kucheza mechi yote ya ligi, anaenda kufanya vizuri. Sio sawa na Simba ile ambayo ilienda kucheza na Kaizer Chiefs. Wameenda kucheza na Kaizer wakafungwa goli 4. Simba kina Serge Pascal wao ile walikuwa wamekaa karibia siku 10 bila kucheza mchezo wowote, wakazalilika, wakafungwa goli nyingi sana. Lakini Simba hii imagine imekaa muda wa kutosha dhidi ya Young Africans hawajacheza dabi, lakini bado karibia wiki 2 bado Simba ameenda kumfunga Dodoma magoli ya kutosha, na kama wachezaji wangekuwa makini walikuwa wanamfunga Dodoma goli karibia 10 pale ile mechi. Kwa hiyo utaona ni timu ambayo iko serious kuanzia investment kwa sasa. Viongozi wa Simba wako serious sana, wafanya usajili mkubwa kweli kweli, wameleta wachezaji ambao wao wenyewe tu wana mahitaji yao binafsi. Kila mchezaji anataka kutengeneza ramani yake, yani kutengeneza status yake, kutengeneza thamani yake. Lakini pia wamemleta kocha ambaye ana kiu ya mafanikio, Fadlu Davids, kocha ambaye ukiachana kuwa kocha mkuu wa Maritzburg United ya pale Afrika Kusini, alikuwa tu kocha msaidizi wa Orlando Pirates, baadaye anaenda kuwa msaidizi wa Raja Casablanca pale, kocha msaidizi. Anaenda anapewa Simba ya vijana 90%, Simba ni mpya kabisa. Wameondoa wachezaji ambao walikuwa magugu kwenye timu yao, wachezaji ambao walikuwa hawaambiliki, wachezaji ambao walishatengeneza mizizi na ufalme wao, wakaondoa, wakaleta wachezaji ambao ukiwatuma ndio kufanya kazi yao. Kwa hiyo kila mchezaji anajua wajibu wake, anajua kipindi ambapo wanatakiwa kuwa kambini wanakuwa kambini. Sijasikia kesi za Simba kwamba bwana fulani amepelekwa kwenye kamati ya maadili kwa mzee Suleiman Kova. Mzee Suleiman Kova ndo mwenyekiti wa nidhamu pale Simba sasa hivi. Wanafahamu kesi ya Jonas Mkude ilipelekwa kwake mezani kwamba anachelewa kambini sio nini. Lini umesikia Simba wachezaji wao wamechelewa kambini? Lini umesikia wachezaji wa Simba sijui wamelala wapi? Ba, lini? Watu wako active, na kwa sababu ni vijana, kila mmoja anataka kutimiza ndoto yake na malengo yake, kuibeba logo ya Simba. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kufanya masiara, na ndio maana uliona walicheza mpira mkubwa. Kwa hiyo kukosa mechi nyingi za ligi hapa, kukosa mechi za kiushindani haziwezi kumfanya Simba aende kinyonge. Wanacheza na Al Masry tarehe 2 Aprili. Ni mechi ambayo kwangu mimi naweza nikasema Fadlu anaweza kawa kocha wa kwanza kuwafikisha Simba hatua nusu finali katika tangu msimu wa 2018 Simba wanafanya turning point yao.
Unaiona Simba kifuzu
Naona Simba akifika hatua nusu finali kwa kocha huyu, kwa sababu yuko very serious, yuko anajitambua na yeye mwenyewe anajua namna ambavyo timu yake inapaswa kuwa. Ana wachezaji wanaopenda ushindani, wachezaji ambao kila mmoja anajitambua, anajielewa. So kwangu mimi Fadlu Davids anaweza akafikisha nusu finali, na akikomaa anaweza akafika hata hatua ya finali, na akifika finali anaingia nafasi ya tatu kwenye rank pale ya vilabu bora Afrika, yule pale anaingia zake kwenye ubora nafasi ya tatu, kwa maana nafasi ya tatu hadi ya pili kwa ubora, kwa kipoints, unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naamini Fadlu ataenda kufanya kitu kikubwa sana. Ana wachezaji bora tishio ambao wanaweza kaamua matokeo muda wote, na Al Masry sio timu mbaya au sio timu mbovu, lakini sio timu tishio pia. Wanapambana nafasi ya 4 ya 5 pale kwao pale Misri. Kwa hiyo sio timu tishio hivyo. Ukiangalia Simba ndio timu iliyofunga magoli mengi nyuma ya Yanga, ndio timu iliyoruhusu magoli machache Afrika nzima, timu ambayo Simba kwa top 3, timu iliyoruhusu magoli machache zaidi. TP Mazembe ndio wanaongoza, wameruhusu magoli machache pia awamu hii. Kwa hiyo utaona namna ambavyo wametengeneza timu yao katika uwiano, katika eneo la kuzuia, goalkeeping, eneo la midfield wao, eneo la mabeke wao, lakini pia eneo la forward line yao, kwa maana ma playmakers wako vizuri, ongezeko la Mpanzu, ongezeko la Kibu Dennis, na waona Simba wanaweza kafika mbali. Na kama wakikaa vibaya Al Masry, kama akikaa vibaya na akasema amchukulie Simba poa poa pale Suez Canal, anaweza akachukua goli 2 pale pale kwao.
kama yani underdog
Sasa hivi Al Masry ni underdog.
kwa Simba.
Yaani sasa hivi Al Masry ni underdog, kataa ubishe Bishavyo pinduka upinduke. Al Masry ni underdog kwa Simba kwa sababu kwa upande wa rank, angalia point za Simba. Simba yuko nafasi kubwa kabisa sasa hivi, nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Wale hawapo hata 20 bora wale Al Masry. Simba wameenda robo finali 6, 4 za Champions League, 2 za Confederation. Wao wameenda lini wao? Mara ya mwisho lini? Ingawa wana rekodi ya kufika labda huko juu kidogo, lakini lini? Kwa hiyo ukiangalia Simba ana rekodi kubwa, lakini tatu ni kwamba wamesajili wachezaji wenye uchu. Yaani kila mchezaji anataka kutengeneza standard yake. Kwa hiyo kwangu wakikaa vibaya tu wale Al Masry pale pale nyumbani, anaweza kala 2. Mimi sioni Simba akaenda kushindwa kuambulia chochote kule. Akishindwa sana labda sare. Yaani akishindwa sana labda sare dhidi ya Al Masry, lakini naona anaweza akapasuka kule kule. Wakaenda kwa Mkapa, Simba akampasua, kwa sababu sasa hivi Simba haina uoga.
Popote pale.
Haina Simba, nikupe tu rekodi zake. Hadi wanafika hatua robo finali, kampasua Constantine kwa Mkapa. Kafungwa na Constantine kule Algeria. Kampasua Sfaxien home and away. Kampiga Bravo nyumbani, kaenda kutoka sare. Na Bravo ndo timu pekee ambayo imefunga wote katika uwanja wake kule Angola. Lakini Simba imeenda kuchukua sare pale. Unaona vizuri. Simba ameanzia na wale jamaa Al Ahli Tripoli ya Libya ya kina Mabululu. Wameshindwa kumfunga Simba kule, wamekuja kunywa pale goli 3 kwa Mkapa. Wao wanaichukulia poa. Kwa hiyo mimi naona ni Simba mimi imeimarika na inaendelea kutoa darasa. Yanga wanapaswa kusoma na kuiga mengi ya Simba katika michuano ya kimataifa. Leo hii hawapo. Hawapo Yanga. Yanga wanapaswa kuiga haya Simba wamefika finali ya Confederation, lakini hauwezi ukafika finali alafu ghafla unarudia hatua ya makundi. Haiwezekani. Lazima utengeneze consistency. Nimeenda hatua ya finali, natakiwa ni maintain hatua yangu ya finali. Ndio uwezo wangu nilionao. Nikishindwa nibaki kwenye robo finali walau niende hata misimu mitatu minne. Sasa wewe umeenda hatua ya finali, msimu wa pili ukafika robo, msimu wa tatu wewe ukashuka ukabakia hatua makundi, hujaenda hata robo, huwezi ukajiita giant. Namna ambavyo Simba wanafanya, watu watawacheka na watawatukana, oh, hakuna mafanikio ya robo finali, hauwezi ukawa giant ukiwa robo finali. Wewe umeenda mara ngapi mfululizo? Mnyama ndo timu pekee inaongoza kwenda hatua robo finali mfululizo. Kwa hiyo ameseti standard yake. Kuseti standard, mimi uwezo wangu ni Simba nakwambia mimi yeye uwezo wake ni kufika tu hatua ya robo kwa kipindi hicho. Kwa awamu hiyo wameimprove kikosi, wanaamini kwamba wanaweza wakavuka kutoka robo wakaenda hata hatua ya nusu. Ile nusu ndo mipango yao. Added advantage. Akifika nusu wakienda finali, hiyo ni added advantage nyingine kwao. Kwa hiyo kwangu naona Simba wamejiimarisha sana kimataifa kuliko ligi ya ndani. Huku ligi ya ndani wanaona kama vile wameshamaliza, mazingaumbwe ni mengi na wanaona kabisa kwamba huku tunashindania nini
Kwa hiyo unamuona kwa bingwa.
wa ligi kuu. Why not? Simba na timu nzuri. Simba ubingwa uko mkononi mwao, haamue tu yeye mwenyewe kukataa. Sababu ukiangalia mechi zilizobaki za ligi kuu, ana mechi moja tu ugenini dhidi ya Ken Gold, lakini mechi zake zote ni hapo katika uwanja wa KMC, tofauti na Young Africans. Yanga ana mechi na Azam, ana mechi ngumu na Tabora, bado anasafiri dhidi ya Prisons, unanielewa? Kwa hiyo kuna mechi ambazo Yanga ana utata, bado ana mechi ngumu ngumu, ila Simba ana mechi zake nafuu. Kwa hiyo nakwambia hapa tena, Simba msimu huu katika michuano ya kimataifa atafanya makubwa, na Yanga wana mengi sana kujifunza kwa Simba. Wana mengi kwa Simba kwa sababu wame maintain hiyo consistency yao ya robo final.
Na kujifunza
Ndio uwezo. Hatuwezi kwenda pale, tunaweza kukaa hapa, lakini awamu tunataka tusogee mbele. Kwa wakikataa kujifunza, visi kwamba watakuwa wagumu wa kuelewa. Yaani watakuwa vichwa vigumu. Uta mashariki na kati. Niambie timu gani iliyobakia kwenye michuano ya kimataifa kwa maana Confederation?
Simba Sports.
Taja basi. Weka mic hapo mdomoni.
Simba Sports. Simba Sports.
Timu gani iliyobaki?
Simba Sports.
Sasa kama Simba pekee ndo amebaki, kwa nini watu wengine wasijifunze?
Kujifunza.
Wanapaswa kwenda shule kujifunza kwa Simba. I'm done.
Nikushukuru sana.
Bana kesho.